Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambapo of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu vinawahusu watu ambao wamekuwa na fan base ambayo iko active muda wote na wamekuwa wakitaka kupata update mbalimbali kuhusiana na wasanii wao ambao wamekuwa wakiwakubali sana sana, ambao hao bwana wamekuwa wakideliver value kubwa au thamani kubwa sana kwao, ambao hii bwana imebase katika eneo la kiburudani. Tumekuwa tukiona wakiwa entertain, wakiwaburudisha kupitia music wanaoifanya, performance ambazo wanazifanya, lakini pia shows ambazo wanakuwa wanazifanya zinakuwa zina impact kubwa sana kwa upande wao. So idadi kubwa watu bwana inakuwa ina link up na kuwafanya hawa ma celebrity au ma superstar kama ni role model wao kwa kiasi kikubwa sana sana kwenye vitu ambavyo wanakuwa wanafanya, basi wanahitaji ku be updated na kuvijua vingi ambavyo vinawahusisha hawa ma celebrity kwa chochote ambacho kinakuwa kinawagusa, lazima pia waweze kujua. So kuna moja kati ya issue ambayo ina trend right now kwenye mitandao ya kijamii ikiweza kumhusu moja kati ya celebrity ambaye anatokea hapa 255 na kiwanda cha muziki hapa 255 kimekuwa kitambua uwepo wake kwa kipindi cha muda mrefu sana since 2019 20 hivi ambapo aliingia kwenye game na amekuwa na impact kubwa sana tokea hapo alipoingia. Tumeona creativity ya hali ya juu amekuwa akiiweka, lakini pia ubunifu wake ambao amekuwa akiweka kwenye muziki ndio ambao umezidi kufanya pia muziki wake uzidi kupendwa na kuzidi kuelevate kila siku kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine. So hii ni moja kati ya season ambayo inazidi kumfanya pia anazidi kuokota maokoto mengi sana, kwa sababu ngoma akiweza kuitoa basi inapata attention na kwenda kufuatiliwa na idadi kubwa watu katika social medias, lakini pia wengi wanazidi kulink up kutaka kuendelea kupata updates mbalimbali za kuzidi kujua kwamba ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea kwa hawa macelebrity. So hivi ndivyo ambavyo of course wanazidi kujikuta bwana, wanapata engagement ya watu wengi sana, followers wanakuwa ni wengi sana, lakini nje ya kupata followers pia baadhi ya makampuni yanazidi kuwaamini na kuweza kuwapa endorsement. Mwisho wa siku pia wanaokota maokoto mengi sana na kuendelesha maisha yao katika level moja kwenda kwenye level nyingine. So kuna issue ambayo imeweza kutokea hapa katikati na imekuwa ni gumzo kwelikweli, ambayo hii bwana inamhusu superstar ambaye si mwingine bali ni Zuchu. As you know kwamba Zuchu bwana ni moja kati ya celebrity ambao wana impact sana kwenye game ya hapa 255, lakini pia amekuwa ni moja kati ya artist ambaye ana moyo wa kiutofauti sana, yani kwamba amekuwa akifeel the way ambavyo mtu mwingine ana feel, yani mtu ambaye anachukulia matatizo ya mwenzie kama ni matatizo yake, yani kile kipindi ambacho anakuwa anakipitia mtu mwingine, basi akikivaa yeye ule uhalisia kwamba ni vipi angeweza kusurvive na vitu kama hivyo. Na hizi tumeziona ameweza kusaidia idadi kubwa ya watu wengi sana. Tumeweza kuona hivi recently aliweza kumpatia gari msanii kama vile Anjella ambaye of course ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana na of course amekuwa kidogo na matatizo ya miguu, so alikuwa na changamoto kidogo ya kuweza kuwa ya usafiri na vitu kama hivyo. So Zuchu baada ya kupata update kama hizo taarifa, basi akaweza kulisolve hilo swala na kuweza kumpatia gari ambalo of course na thamani kama milioni 20 hivi cash. Na hii bwana imeweza kudhihirisha kwamba ni moja kati ya watu ambao of course mziki unamlipa kweli kweli, lakini nje ya hapo pia ameonekana kwamba kitendo alichokifanya kwa Anjella kimeweza kumpatia platform kubwa. Anjella tumeweza kuona yupo kwenye Nandy Festival ambayo moja ni kati ya show kubwa ambayo imeanza kufanyika kipande cha Kigoma kule, ambayo imeanzishwa na Nandy na Billnass akiwa na support, kwa sababu wote ni wapenzi huko kwenye mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hivyo, lakini pia akapata nafasi ya kuweza kuperform kwenye platform kubwa zaidi pia ambayo ni Wasafi Festival ambayo inaanza Ruangwa tarehe 14. So obvious ni siku ya kesho na siku hii ya leo bwana, umeona ni moja kati ya show ambayo imeenda viral sana na kuweza kumfanya pia ajikute kwamba anazidi kupata platform na milango inazidi kufunguka kweli kweli ya kuzidi kuokota maokoto na kutengeneza maisha yake na kuwa bora zaidi. Lakini all in all bwana Zuchu ameweza kupitia season ambayo kidogo imeweza kumpa mushkeli, na hii ndiyo ambayo of course imeweza kumfanya pia iweze kuwa ni habari kubwa sana ambayo imeenda viral kweli kweli. Kumbuka kwamba ni moja kati ya artist ambaye of course amekuwa akijitekea sana hasa mwili wake kuweza kutengeneza mazingira yake aweze kukaa vizuri kwenye muonekano wake, kwa sababu ni artist, na ukiwa artist bwana, basi wakati wote ule inabidi uwe na muonekano mzuri, uwe unaonekana vizuri, kwa sababu chochote kinaweza kahappen, unaweza kukutana na interview ya ghafla. So ukiwa hauna muonekano bora unaweza kujikuta unaharibu brand yako kwa namna moja nyingine. So obvious lazima uonekano good kwa kipindi cha muda mrefu. So alikuwa amepatwa na jambo ambalo hili bwana limezua gumzo kweli kweli, hasa kwa mashabiki wake, na ameweza kulishare katika mtandao wake wa Snapchat, ambako huku bwana amekuwa akishare maisha yake kwa asilimia kubwa sana kila siku, the day ambavyo anakuwa inaenda kuanzia siku husika mpaka siku nyingine inavyopinduka, amekuwa akionyesha namna ambavyo anaishi na vitu kama hivyo. So obvious bwana, idadi kubwa ya watu imetaka kujua kwamba ni nini ambacho Kumkuta na chanzo cha hichi ambacho kimeweza kumkuta, ambacho of course kimeweza kuwasikitisha idadi kubwa watu kuanzia Diamond Platnumz mpaka mamake wa Zuchu mwenyewe, ambaye of course ameshtushwa na hichi kitu kwa sababu hakubali sana kuweza kuona mtoto wake akiweza kupitia nyakati kama hizi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imezidi kupay attention against hii issue ambayo imeweza kumhusisha Zuchu, especially kama unavyoona hapo kuna moja kati ya picha ambazo ameweza kuzishare katika mtandao wake wa Snapchat akionekana yupo na muonekano huu wa kuweza kuonekana kwamba kuna maeneo ya uso wake umeweza kupata mushkeli hivi wa makovu yameweza kutokea na vitu kama hivyo, na hii bwana imeweza kumshtusha hata yeye mwenyewe kwa sababu hajajua reason ni kubwa ni nini, lakini wengi wamekuwa ki comments na kuweza kuhusisha labda ni aina ya vipodozi ambavyo amekuwa akitumia kwa ajili ya kuweza kuweka ngozi yake endelee kuglow au iweze kuonekana katika namna fulani ambayo inakuwa ni nzuri na vitu kama hizo, na hii imeweza kuonekana kwamba ndio ambayo imeanza kumwathiri kwa namna moja nyingine na kufanya muonekano wake uanze kuonekana huko katika namna kama hii. So imeweza kumtisha kidogo, kwa sababu kumbuka kwamba yuko na vitu vingi sana ambavyo anahitajika kuvifanya, especially kwamba kuna album ambayo anataka kuiachia hivi recent, na kwenye album obvious lazima atoe videos mbalimbali ambazo zipo kwenye hizo nyimbo, na akitoa nyimbo basi it means obvious kuna challenge lazima afanye. So kwa muonekano huu it means utaweza kumfelisha kuweza kufanya baadhi ya vitu, atashindwa kuweza kuperform promotion zake katika grade A, na mwisho siku ataweza kupishana kwa namna moja nyingine kufanya ngoma ziende viral kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.